Wapenzi watazamaji wa Faidika na Mawaidha, tukiwa tunaendelea kuelezea haki za wazazi wawili. Inasemwa ya kwamba mtoto ni kama vile ua lenye harufu nzuri. Katika miaka 7 ya mwanzo ya umri wake huyu mtoto, ua la huyu mtoto, kusudio la hapa ni kwamba mtoto anapozaliwa anakuwa ni kama vile ua zuri lenye harufu nzuri katika miaka 7 ya mwanzo katika umri wake. Lakini baada ya miaka hiyo inayofuata, basi mtoto huyu huwa ni mtumishi. Tukimaanisha huwa ni mtumishi kwa maana ya kwamba kuna mambo ambayo yatakuwa yanaanza kumwajibikia kwa sababu anaikaribia ile baligh, na mambo haya atahitajia kushirikiana yeye na wazazi wake. Wazazi wampeleke sehemu ambayo itakayomlea kumjua Allah tabaraka wa taala. Kitu cha kwanza mtoto anachofaa kutamkishwa katika umri wake ni kuanza kutamkishwa neno hili Allah. Ni nani Allah? Ni nani Allah tabaraka wa taala? Allah ndiye muumba wa kila kitu. Allah ndiye muweza juu ya kila kitu. Allah ndiye aliyevitawalia vyote. Allah ndiye ambaye analitoa jua mashariki kulipeleka magharibi. Yeye ndiye ambaye ni muweza wa kila kitu. Yeye ndiye aliyemiliki uhai na yeye ndiye aliyemiliki umauti. Kwa hiyo vitu hivi aeleweshwe mtoto katika miaka yake inayofuata ili aweze kumjua Allah tabaraka wa taala. Kufanya hivyo tutakuwa tumemwandalia mazingira mazuri, na huenda ua lile lililokuwa lenye harufu nzuri likachanua hata katika miaka ya baadaye vile anavyoendelea kuinukia. Tumwombe Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe miongoni mwa tutakaowaonya watoto wetu na kuwaelekeza katika njia iliyokuwa sahihi kabisa.